Mkurugenzi Mtendaji wa Haki Rasilimali, Rachel Chagonja, amezungumza na waandishi wa habari Agosti 12 kuhusiana na wiki ya AZAKI ambayo inaleta asasi za kiraia Tanzania pamoja na kuwa na mijadala, midahalo na vitu mbalimbali.
Wiki ya AZAKI ni wiki ambayo inaleta asasi za kiraia Tanzania kwa pamoja hapa Dodoma kwa ajili ya kuwa na mijadala, midahalo na vitu mbalimbali ili kuweza kuleta uelewa wa mchango wa asasi za kiraia.
Amesema wiki ya AZAKI itafanyika tarehe 29 ya mwezi wa 10 jijini Dodoma, ikifuatana na maonyesho ambayo yatafanyika uwanja wa Jamhuri na kujikita zaidi kuonyesha kazi za asasi za kiraia.
Wiki ya AZAKI inatarajiwa kufanyika tarehe 23 mpaka tarehe 29 mwezi wa 10 hapa Dodoma. Itaanza na maonyesho. Sawa, tarehe 23 na tarehe 24 mwezi wa 10 tutaanza na maonyesho ambayo kikawaida yetu inafanyikiaga uwanja wa Jamhuri. Hapa wanakaribishwa Wanadodoma wote, Watanzania wote kuweza kushiriki, na maonyesho haya yatajikita zaidi kuonyesha kazi za asasi za kiraia ambazo tunafanya katika sekta tofauti tofauti. Wananchi watapata fursa ya kujifunza na kuelewa, lakini vile vile kutakuwa kuna huduma ambazo zitakuwa zinatolewa kama misaada ya kisheria hapa kwa Jamhuri. And then kuanzia Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 25 tutaanza sasa kuwa na makongamano tofauti tofauti kutokana na zile kauli mbiu ambazo zitakuwa zinawekwa.
Vilevile amezungumzia michezo kwa pamoja ili kuleta hamasa kwa jamii ambazo zinatuzunguka.
Lakini vile vile tutakuwa tuna michezo jioni, tutakuwa tuna vitu vingi ili kuweza kuweka hamasa na kuconnect na jamii ambazo zinatuzunguka. Tunategemea tuwe na ushiriki mkubwa sana wa serikali, na tunashukuru mlezi wetu Wizara ya Afya kwa ofisi ya msajili kwamba amekuwa kutupa nguvu kubwa sana. Tutakuwa na ugeni mkubwa sana kutoka serikalini, viongozi mbalimbali kutoka ngazi za serikali, ngazi za kisera, bunge ambao wataweza kushiriki na wale ambao watakuwa wametoka mikoani kuja kuchangia hii mijadala. Lengo ni nini? Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuimarisha na kuhamasisha, lakini kujenga mahusiano baina ya asasi za kiraia, serikali, wananchi na sekta binafsi.
Amesema lengo la mijadala hiyo ni kuhakikisha wanaimarisha na kuhamasisha pamoja na kujenga mahusiano baina ya asasi za kiraia, serikali na wananchi.
Lengo ni nini? Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuimarisha na kuhamasisha, lakini kujenga mahusiano baina ya asasi za kiraia, serikali, wananchi na sekta binafsi. Na tunatumaini kwamba mijadala hii itaendelea katika kuleta mabadiliko chanya hasa katika sera, sheria ambazo zinaongoza nchi.